Unajua, katika hali ya kawaida mama anatakiwa ajifungue kati ya wiki ya 37 ya mimba mpaka wiki ya 41 na siku 6. Ikiwa chini ya wiki 37 tunasema ni preterm, yaani mtoto hajafika ule umri wa kutoka. Term pregnancy ina range kati ya hiyo 37 mpaka 40, tuseme 40, less than 42, ambao ni 41 na siku 6. Ikitokea kama mimba, let's say sasa nimetoka kuuliza swali hili. Mtu amemkuta, yaani mtu ana mke wake ambaye tayari ashavuka wiki 42. Ana kule anaambiwa enda, daktari amemwambia kwamba atakwenda akafanyiwe operation. Sasa ananiuliza sasa mimi, ni sahihi kwenda kufanyiwa operation kwa wiki 42? Sasa kinachotokea ni kwamba unapopata post term pregnancies zinaweza zikaja na complications, na complications ziko nyingi sana. Complication ya kwanza ambayo muhimu sana ukaelewa ni kitu tunakiita fetal macrosomia. Mtoto anaweza akawa mkubwa sana akatoka mtoto na kilo 4, unaona sana challenge hizo especially kwenye upande wa delivery. Anawezekana akasababisha injury kwa mama yake. Kwa hiyo mara nyingi unakuta watu wana prefer kufanya cesarean section, kufanya operation ya kutoa mtoto badala ya kumruhusu mama ajifungue mtoto wa kilo 4. Inaweza kuleta complications za delivery. Inawezekana mtoto kule kule ndani akapata choo ile meconium, akapata the first stool ya mtoto, alafu akaaspirate, akavuta kile choo. Risk inakuwa inaongezeka na post-term pregnancies. Sasa akiaspirate ile anapata meconium aspiration syndrome, ni mambo mengine, anashindwa kupumua, stories zinakuwa zingine. Inawezekana pakawa na upungufu wa yale maji ambayo ile amniotic fluid, yale maji yanamzunguka mtoto. Sawa, anaweza akapungua akapata oligohydramnios ambayo it's something that happens, ile pakawa na decrease of the amniotic fluid. Inawezekana mtoto akapata fetal distress for multiple reasons au akapata hypoglycemia, yani sukari ikawa inapungua sana. Kuna risk pia ya vitu vingine ambavyo vinaweza vikatokea baada ya wiki 42. Kwa daktari akishafanya assessment akaona kwamba kwa kesi yako wewe based on, kwa sababu sio lazima kila post-term pregnancy ifanywe cesarean section, yani ifanywe operation. Wakati mwingine kunakuwa na complications ambazo ndo zinakuwa indication au zinapelekea hiyo hali ya kuhitajika hiyo operation. Inawezekana pakatokea placenta insufficiency. Ile placenta unajua huwa inasafirisha oxygen na nutrients kwenda kwa mtoto. Ikitokea kwamba hiyo haifanyi hiyo kazi sasa, haifanyi hiyo transportation ya hizo ni virutubisho, kwa sababu ishaanza muda wake umeshafika, imeshaanza kuwa na hiyo insufficiency, inaweza ikaleta changamoto kidogo. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo vya kuconsider. Pia of course kuna swala zima la kitu tunaita postpartum hemorrhage, kutoka sana damu baada ya kujifungua. Inaweza ikatokea kwa sababu ya kizazi kimetanuka sana, return yake inaweza pia ikawa ni changamoto. Inawezekana pia pakatokea kifo cha mtoto kwenye mimba kule, yani akiwa ndani ya mji wa mimba, stillbirth. Anaweza akafariki mtoto akiwa kule ndani. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo yanaweza kapeleka hali ya mtoto kupata changamoto au labor complications kutokana na ile tunaita post-term pregnancy. Kwa wakati tunazungumzia hizi premature na preterm na stories zake zote, pia tu consider kwamba kuna hichi Kiswahili pia tuzingatie kwamba kuna nini? Kuna hizi post term issues ambazo ni za kuangalia sana. Mama akishafika umri fulani ambao tayari umeshapitiliza ule umri wa kawaida, lazima kufanyia monitoring pale, na lazima kama daktari ameona kuna any signs of distress na ameona kuna indication ya kufanya cesarean section, atamfanyia ku avoid hizo complications zingine ambazo zinaweza zikajitokeza baadaye.